Muasisi twazitoa bila wasi, kwa rehema za Kudusi, kwa rehema za Kudusi, Mtume twamswalia, Mtume twamswalia, pongezi.
Allah kwa muasisi twazitoa bila wasi, pongezi kwa muasisi twazitoa bila wasi, kwa rehema za Kudusi, kwa rehema za Kudusi, Mtume twamsalia, Mtume twamsalia, pongezi.
Sallallahu ala Muhammad. Nimewachangamsha changamsha tu, bado tunaendelea na jambo. Kwa hiyo hapa tumewekana wekana tu kidogo, kwa sawa inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Shahadatan tunjina min adhabi jahannam wa min adhabi alqabri wa min ahwali yawm alqiyamah wa min jami'il fitan. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Wa ba'du. Na baada alikishatangulia, ndugu zangu tuliohudhuria, ni faraja iliyoje, ni furaha iliyokuwa vipi kwa yule ambaye amenyanyua hatua kutoka alikokuwa mpaka kuhudhuria kwenye uwanja wa kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sidhani kama kuna yule ambaye lililomtoa kule ni kuangalia watu tu na kuangalia sura za watu, kuangalia walichovaa, kuangalia kilichotandikwa, kuangalia na vingine na vingine. Nadhani kila mmoja ametolewa kule na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume ambaye tukimkosa basi ndio tumekosa dunia na akhera. Hata kama uko duniani, nakwambia dunia ndio umeshaikosa. Na hata kama utaelekea akhera, vile vile akhera umeshaikosa. Kwa hiyo utajiona upo duniani, lakini kiuhakika, kiuhalisia hupo duniani. Na utajikuta unaelekea akhera kukutana na Mola wako, lakini hupo akhera. Allahumma salli sallim alayhi. Je, jiulize utakuwa wapi kama duniani hupo na akhera hupo? Na wapo ambao mpaka sasa hivi hawafahamu ya kuwa niko wapi na hapo wapi nilipo nastahikiwa nitende yapi, pia hajui. Allahu akbar. Lakini huo ni ule mwelekeo wa kumkosa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunamfuata viwanjani halafu hatupo viwanjani. Sawa? Tumetoka majumbani na kule majumbani tayari tumeshamwacha yule yule Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa majumbani hatupo, viwanjani hatupo. Wapi tunapata? Wapi tunakwenda? Ikiwa nyumbani kwako hupo na uwanjani hupo, uko wapi? Ni sawa sana kukwambia duniani hupo na akhera pia hutakuwepo. Allahumma salli sallim alayhi. Kiuhakika ukishamkosa Mtume sallallahu alaihi wasallama tayari utakuwa umeingia kwenye dimbwi maalum Ina maana jahannam. Upo duniani lakini uko motoni, unalolifanya lolote halikusaidii. Umefukiwa kaburini, tayari umetumbukia motoni. Tupo kina mama, tufikirieni vizuri, tusione kama tunakula, tunavaa, tunalala, baada ya hapo ndio vimekwisha. Hakuna kwisha, hakuna kumalizika. Kwa tuangalie ni kipi ambacho kinatusababishia hilo. Ni kutokana na kutokumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunatakiwa kiuhakika tumshukuru Mwenyezi Mungu yule ambaye ametujalia hatua tofauti na kila ambacho tunacho na kila ambacho tunakitamani kisha tukakipata, na hata ambacho tunakitamani tusikipate pia tunatakiwa tumshukuru nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hiyo ni wajibu wetu kukaa sawa, kukaa makini. Tokea juzi naongelea swala moja kwa mtu ambaye atakuwa anafuatilia fuatilia. Yaani kiujumla kwa yote ambayo ninazungumzia ni kuwa makini na maisha yako haswa na uhai wako wewe binafsi, bila kuangalia uhai wa mtu mwingine. Hata Mwenyezi Mungu ametuambia qu anfusakum, zikingeni nafsi zenu. Kwa tunaanza na sisi binafsi binafsi. Kuzikinga nafsi si kuzikinga labda zisiungue na jua, si kuzikinga zisipatwe na baridi, si kuzikinga zisiingie labda zisipatwe na cheche za moto, si kuzikinga zisipate labda kitu ambacho ni muhimu. Ni kuzikinga na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza, kuziepusha nafsi na mambo hayo, kuepukana na kutamani hayo. Hiyo ndiyo maana halisia. Lakini sasa kiujumla tunaonekana au tunajiona, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu anatuambia balil insanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira, bali mtu juu ya nafsi yake yeye mwenyewe kwa mwenyewe ni shahidi. Hajapata mtu wa kumsemea, yeye mwenyewe mtu atakuwa ni shahidi wa matendo yake, ni shahidi wa kauli zake. Kwa sababu kumbuka, kama ulivyoumbwa ukaletwa ulimwenguni, unavyojua wewe kinachotamka ni ulimi ambacho kina msaada wa madomo mawili. Lakini kiuhakika, kiuhalisia ni kuwa kila kiungo kitapewa ufalme na uwezo wa kuweza kutamka kwa ajili ya kuizuia nafsi yenyewe. Kwa hiyo huu mwili wetu tumepewa hali ya kuwa ni ushahidi kamili. Usijione una umbo, usijione labda huna umbo, halafu ukawa unafanya yale ambayo unayataka ambayo hayampendezi Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Kwa maana hiyo, katika mfululizo wa maisha yako, chunga chunga chunga, ili mwili, au niseme kwa kuanzia, ili miguu iweze kupiga hatua kwenda popote, nafsi yako ndio ambayo itakuwa imetamani miguu inyanyuke kwenda mahali unapotamani. Ili mkono uweze kukamata kitu chochote, hauwezi ukakamata tu kitu chochote, ni kuwa nafsi yako imetamani mikono yangu hii ichukue kitu fulani. Ili macho yaweze kutazama kitu fulani, nafsi tayari ndo ambayo imeshatamani kutazama hapo. Ili pua nayo ipate harufu fulani, ni kuwa ile harufu umeshaikusudia katika nafsi yako. Na ili masikio mawili yaanze kusikiliza kile ambacho kinaongelewa pembeni, kinachomfaa Mwenyezi Mungu, kisichomfaa kwa ajili yako, basi kwanza nafsi yako ndio ambayo itakuwa imetamani masikio yako mawili kusikiliza hicho. Lakini kutokana na kwamba sisi wenyewe hatufahamu upambanuzi huo kwa sababu hatuko na Mtume sallallahu alaihi wasallama, ndio maana tunakwenda kombo, tuko tofauti na aliyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kina mama, tukaeni karibu na Mtume. Tukaeni karibu na Mtume. Ulipo piga hatua nyingi kumwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hiyo, kila kiungo katika vile vitaitolea ushahidi nafsi yako. Wanasema mimi alinituma niende kutembea mahali kadhaa, nikapiga hatua 1, 2, 3, 4. Kwa usiende mbio tu, utakwenda kupiga hatua ya kila sehemu, na kama mwili utakataa kutoa ushahidi, basi sehemu husika uliyoikanyaga itakuwa ni ushahidi wako wewe mwenyewe kwa tukio la aina yoyote. Kwa hiyo hakuna kujificha. Upo ndani ya kamera ambayo inakumulika, na siku ya kutoka hapa duniani utaona kila kitu. Allahumma salli wa sallim alayhi. Kiuhakika tumezisahau nafsi zetu, na hapo hapo tumejibatiza ushindi ya kuwa tunafanya tunalopenda kwa uwezo wetu. Ni uongo. Utafanya kila utakalofanya, lakini huwezi kuzuia nafsi yako. Roho yako huwezi ukaizuia ikabakia katika mwili wako ili uendelee kufanya yale. Sasa ushahidi wa hilo ni pale ambapo roho zetu zitakabidhiwa kwa maalumu wa yule ambaye ni mfalme, malaika atakayechukua na kupeleka mahali maalumu kwa ajili ya kuhifadhi. Huo ndio ushahidi kamili. Na muda huo huo, wakati Jibril ameshakuwa tayari kukuonyesha wapi mahali pako ambapo itakuwa ni maskani yako ya milele. Ndio maana nikakwambia duniani hupo na akhera pia hupo.
Mswalie Mtume.
Allahumma salli sallim ala. Upande wa ubawa wake ambao atakunyooshea kukukunjulia, ukaona vioja vya hapo, ndipo pale ambapo jicho halitathubutu kuangalia mahali pengine. Allahu akbar. Kwa hiyo utahuzunika kutokana na yale unayoyaona, majoka, mange, mashimo ya moto, maadhabu, hili hili hili, tayari wewe moja kwa moja ni mtu wa motoni. Na jicho litakuwa linakodoka tu hivi, ni mpaka roho itatolewa, itachomolewa kupelekwa mahali pake. Wewe bado unahuzunika na mahali pale, mpaka atambe, jamani, ameshamalizika huyu, ameshakuwa baridi, mfinikeni macho yake asikodoe tena kule. Kwa roho na ni macho yanaangalia kule, roho inakopelekwa ni wapi? Tunafahamu mimi na wewe tutapelekwa wapi? Bado unajigamba eti uko duniani. Allahumma salli wa sallim alayhi. Dada yangu, mama yangu, rafiki yangu, jirani yangu, mpita njia mwenzangu, dunia tunapita, wala si maskani. Hii dunia tunapita, sio maskani. Uwe na furaha kwa ile sehemu ambayo tayari utapelekwa na ukaona kuna starehe za aina tofauti tofauti. Labda ulikuwa mtamania wa majuisi, mawali mengi, manyama mengi, vyote utakwenda kuviona kwa kuangalia, jamani, kumbe vile nitakwenda kupewa mimi. Jicho linakodoka kwa mara ya mwisho kwa kuonyeshwa starehe zile, lakini hazionyeshwi tu. Ulishakula nyama zako za haramu hapa duniani, kula utakachokwenda jaza yake ni moto. Umekula nyama nyingi kwa kusengenya watu, umekula nyama nyingi kwa uharamu wa uhalisia, kwa umekula vyakula vingi ambavyo ni vya udokozi, vya kuiba, eti una uwanja, eti unakwenda.